Tunamkumbuka kwa mambo mengi sana, lakini tunamkumbuka hasa kwa sababu Mkapa alikuwa ni gwiji wa diplomasia. Tena diplomasia si diplomasia za kawaida, ni diplomasia kubwa. Lakini pia tunamkumbuka kama mwanamageuzi katika nchi yetu kwa sababu kimsingi awamu ya tatu ambayo alikuwa rais wa nchi yetu ilikuwa ni awamu muhimu sana iliyojenga msingi wa Tanzania tunayoiona leo. Tanzania tunaiona leo imepitia katika vipindi tofauti tofauti inayotokana na mashinikizo na wakati mwingine sera za kidunia, ikiwepo taasisi na jumuiya za kimataifa, lakini hatukubaki bila kuathirika katika nyakati zote za vipindi. Na ndio maana ukitaka kuielezea vizuri historia ya nchi yetu lazima uende na historia za marais wake. Kila rais aliyekuja alifanya jambo lake. Na kwa marehemu rais wetu mstaafu Mkapa tunamkumbuka sana katika kipindi cha ubinafsishaji, kwamba ndiye ambaye alikutwa na hiyo sera ya dunia ya kubinafsisha, kwamba serikali sasa inajitoa kuendesha shughuli za uzalishaji na kuiachia sekta binafsi. Na katika kipindi hicho tukumbuke ilikuwa ni upepo wa kidunia, na kwa hivyo ilipaswa twende nao, lakini kimsingi alifanya kwa umakini mkubwa. Na wakati huo ilikuwa si hali nyepesi kukubaliana na sera ile, kwa sababu pia nchi yetu sisi bado inaishi katika misingi ya kijamaa, bado inaishi katika misingi ya kijamaa, na kwamba kuletwa kwa sera ile ilikuwa ni kama unaingiza ubepari katika ujamaa. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu kidogo, lakini hata hivyo nchi yetu ilibaki kuwa salama, ubinafsishaji ulipita na bado tukapata matokeo ambayo yalikuwa na tija kwa kiasi fulani. Kwa hiyo Mzee Mkapa tutamkumbuka kwa hilo. Lakini la pili ambalo tutamkumbuka nalo ni mchango wake katika kurudisha discipline katika serikali na utumishi wa umma. Mtakumbuka wakati huo Mzee Mkapa anachukua nchi yetu, ilikuwa ukienda kwenye ofisi ya mtu binafsi ni nzuri kuliko ofisi ya umma. Ukikuta mfanyabiashara unamkuta na maisha mazuri kuliko mtumishi wa umma. Lakini ni wakati ule wa kipindi chake, mzee wa sera ya uwazi na ukweli aliamua kufanya mabadiliko, na kwa hiyo tukaanza kupata hata angalau ofisi ya serikali yenye meza nzuri, kiti kizuri, jengo zuri. Ni wakati wa Mkapa. Kwa hiyo tutamkumbuka sana kwa mchango wake huo wa kuifanya serikali irudi katika hadhi yake, na mtu binafsi alipokwenda kuchukua huduma kwenye serikali alikuta namu amefika mahala penye ofisi nzuri, lakini pia penye namna nzuri ya kupewa huduma ile. Kwa hiyo tutamkumbuka sana kwa jambo hilo pia. Lakini pia tutamkumbuka katika mchango wake mkubwa katika jumuiya za kikanda. Kwenye SADC, Mheshimiwa Mkapa alitoa mchango mkubwa sana kwa sababu ya uwezo wake wa diplomasia, na kusema kweli mchango wake huu ndio unaosababisha hata nchi nyingine za majirani kuomboleza pamoja na sisi kwa kutoa maelekezo ambayo yanafanana na hapa tunayoomboleza kwa siku 7 na wengine wameamua siku 3. Ni kwa sababu ya huo mchango wake katika jumuiya ya maendeleo ya kusini mwa Afrika, lakini pia hata hii maandalizi ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo useme kusema kweli katika mchango wa kidiplomasia ametoa mchango mkubwa sana. Lakini ni wakati huo katika kipindi chake ndipo ambapo tulianza kushuhudia ujenzi wa nchi yetu katika misingi ya uboreshaji wa miundombinu ya sekta ya afya, elimu na barabara. Kwa hiyo tutamkumbuka sana kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo ulikuwa huwezi kwenda kusini, ulikuwa huwezi kwenda kutoka hapa Dar es Salaam ukaenda Lindi na Mtwara. Ni katika kipindi chake ndipo lilijengwa lile daraja kubwa na barabara ile, na wenzetu wa kusini wakaanza kupata huduma, lakini pia na maeneo mengine ya nchi. Kusema kweli tumempoteza Rais Mkapa, Rais mstaafu Mkapa katika kipindi ambacho busara zao zinahitajika sana, na kuwa na wazee hawa, ndugu zangu, na niwaambie Watanzania, ni muhimu sana. Hawa wazee hawa ndio dawa ya nchi. Kuwa nao katika vipindi mbalimbali ndio jambo ambalo tunafanya kama ibada zetu. Kwa hiyo tunapompoteza huyu, na tunashukuru Mungu kwamba bado wengine wapo, lakini Mwenyezi Mungu basi aendelee kuwatunza hawa, kwa sababu juzi tulipokuwa kwenye mkutano mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi, nadhani mmeona wakikaa tu pale mbele wanaleta raha, wanaleta raha, wanaonyesha ni kama picha ya umoja, picha ya mshikamano, picha na sura ya kufundisha hata mataifa mengine kwamba Watanzania wanaweza wakabadilishana madaraka na wakabaki wamoja, na wazee wale wakaendelea kutunzwa. Kwa hiyo kusema kweli, tunapowapoteza hawa tunahisi kama tunakosa kitu kikubwa sana, na niungane na Watanzania wote kuwapa pole familia, nimpe pole sana Mama Mkapa na familia nzima na Watanzania wote kwa ujumla Kwamba tumepoteza mtu ambaye tulikuwa bado tunamhitaji, lakini si kwa mapenzi yetu, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye amependa kumchukua, na jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.